Karibu tena katika mwendelezo wa mafunzo ya Forex, na leo nimeamua kuja na kitu ambacho pengine ni tofauti. Bila shaka mmezoea kuniona nikiweka vitu ambavyo viko technical zaidi, tukifanya technical analysis, na leo nimeamua kukuletea a fundamental analysis. Nimeamua hiki kwa sababu you are my friends, you are my family. Kuna mmoja wa watu ambao aliuliza kuhusiana na kivipi mimi naweza nika trade news na ni wapi haswa ambapo pananifaa, na mimi leo nimekuja na jibu. Lakini kabla tu sija kujibu jinsi ambavyo tuna trade news, hapa juu unayoiona ni www.forex255.com. Hii ni website yangu, lakini unaweza ukapata vitu vyote. Kwa mfano hapo, why you need to join Level Tari by Sandile Shares. Ni kitu ambacho nimekiandika. Kwa hivyo ukijiunga na ukasubscribe itakuja kengele tu baada ya kuingia kama unavyoona, then itakwambia do you want to say, inakwambia www.forex255.com wants to send your notifications, kwamba je, uko tayari kwamba kitu chochote ambacho kikipostiwa katika website hii basi na wewe utaletewa notification. So ukibonyeza hapa kulia arau, kwa hiyo itakuwa inakutumia taarifa zote mpya. Sasa niende moja kwa moja tu, lakini nakumbusha pia katika namba 0672134105 Tigo, lakini pia katika Voda 0754958520. Namba hizi hazipatikani WhatsApp. Kwa hiyo ukini text WhatsApp sitakujibu, lakini 0754958520, yani namba ya pili inapatikana Telegram. So ukini text Telegram Fradofx nitakujibu. So let's go direct kwenye issue nzima. So ambacho natakiwa kufanya katika simu yangu, because leo nitafundisha kupitia simu, nachotakiwa kufanya ni kuingia sehemu ambayo inaitwa, kuandika neno ambalo linaitwa Forex Factory calendar. Bila shaka umeona limekuja. So nikishabonyeza hapo itafunguka like this. So ambacho unahitaji hapa, bila shaka ukizoom, nimeweka katika desktop mode, unaweza ukaona www.forexfactory.com kipengele cha kalenda. So nita click option ya kwanza hapo, okay. So itafunguka. Sasa hapo ukiangalia unaona kuna rangi nyekundu tu. Hizi ni filters. Nilifilter nikaamua kuweka taarifa zenye ambazo zina high impact. Okay, ngoja ni reset ianze mwanzo kabisa ili tuweze kuelewana vizuri kabisa. So Remi, ngoja niirudishe mwanzo, usisumbuke na hiki because hapa najaribu tu kuirudisha. Yaani wewe ambavyo ukiingia utaiona iko hivi, okay? So this is Forex Factory calendar, na hii ni kalenda kwa sababu nimebonyeza hapa kwenye wino wa kijani. Ukibonyeza hapo bila shaka unaona ni kalenda. Sasa before hujaendelea na kuanza kujua jinsi ambavyo tunaitumia, cha kwanza ambacho natakiwa kuseti huwa ni your local time, muda sahihi ukiwa wewe. Sasa mimi nilikuwa nimesha seti hapa, lakini nitaassume kwamba nilikuwa sija seti. So nitabonyeza muda hapa. Okay, nitakuwa nafanya hivi na zoom then na kuonyesha. So bila shaka unaona hapo ni saa 1:09, okay? So nita click hapa saa 1:09. Nikiclick itaniambia niweze kuupdate sasa muda ije time zone ya kwangu. Kwa hiyo mimi ninachofanya hapa ni kuiset automatically, okay? Na iseti automatically. Kwa hiyo utakuja hapa tayari hapa imeshajiset synchronized time ni saa 1:10. Ukiangalia pia muda wangu mimi hapa Tanzania ni saa 1:10. So nita save settings hapa chini, okay? Then baada ya kuwa nimeseti settings hapo wataniletea kwamba your synchronized time is now 7:10 PM. So hiyo itakuwa kazi imeisha. So hiyo ni stage ya kwanza ya kuseti muda. So nikisha seti kwenye muda, tarudi tena kwenye calendar hapa, nitabonyeza neno calendar, then itarudi itakuja. So bila shaka unaweza ukaona tuna column za date, lakini pia kuna currency, alafu kuna impact. Kumbe kwa maana hiyo hizi rangi nyekundu, orange na gray zinamaanisha impact, na ukija kwa pembeni huku anakuja kukuelezea sasa kwamba maana ya nyekundu ni nini, ni high impact expected, yani kwamba news ambayo itatoka Na ikawekewa alama hii nyekundu, ina maana ya kwamba ina high impact, kwamba either kutakuwa na high bullish pressure au low bullish pressure, pengine pia kutakuwa na bearish pressure kubwa au low bearish pressure, na hivyo kutakuwa na changes tunaita spike kubwa katika soko la forex. So ukija rangi ya pili gray, orange, bila shaka ni medium impact expected, alafu unayoiona hapo njano fulani ni low impact expected, na hizi zingine zinakuwa zina umuhimu wowote. So cha msingi zaidi wewe ambacho unatakiwa kukijua hapa ni nyekundu, high impact. That's why nilivyofungua hapa ukuona rangi ya orange kwenye hizi impact, okay? Kwenye hizi impact hapa katikati kulikuwa na nyekundu tu, hivi vibox vilikuwa vyekundu vyote, kwa sababu mimi nadili na high impact news, taarifa ambazo zina high impact zenye high volatility, ambapo bila shaka nyuma pia niliwahi kukutajia kuna NFP, okay, CPI, GBP, okay? Hizo ndio ambazo tunadili nazo sana, lakini haijalishi kwamba zimetajwa hizo ama wametaja zingine, kwa sababu aina ya news ni nyingi. Ambacho unatakiwa kufanya wewe ni kuangalia rangi. Sasa unachotakiwa kufanya hapa ni kufilter. How do we filter? Kwamba utoe hizi rangi zingine zote zibaki rangi nyekundu tu, ili kuwe sasa na wewe uwe tayari. Ukiingia katika Forex Factory yako, basi moja kwa moja unaweza ukaangalia news ambazo zina effect. Mfano nimetoka kutrade leo hapa, leo ilikuwa Jumanne tarehe 5, nimetoka kutrade muda si mrefu hii Australian dollar and it was good, it was good. Na ukitaka kufahamu impact ya news, we ingia Forex Factory, subiria ule muda, then change time frame yako iende kwenye 1 minute au 5 minutes, kwenye time frame ndogo zaidi, na utaona sasa reality ya kwamba news ina madhara makubwa sana, especially kama haukujua na pengine uliweka oda yako muda umeweka labda news imekuwa released saa 12:30, wewe uliweka oda yako saa 11 na dakika 40 ukaiacha ina run. Unaweza ukakuta kwamba imeenda opposite ambavyo ulikuwa unadhani kwa sababu ya news. Na hivyo lazima hata kama ni technical trader tunawashauri uweze kutrade according to the news. Na pengine technical trader aliye mzuri, pengine haijalishi news itakuwa released au hapana, mara nyingi wanakuwa kwenye upande mzuri. That is why ni faida pia kuwa technical trader. So let's go katika kufilter. How do we filter? Bila shaka unaona na ama nakuja upande wa kulia huku. Ukiangalia hapa kuna neno filter kwenye kona hii, okay? So nitabonyeza neno filter, okay? So nitabonyeza neno filter. Bila shaka unaona hapa kuna expected impact or none. So kuna rangi nyekundu hapa, okay? Bila shaka unaiona hii hapa rangi nyekundu, nitaiacha hii hapa, nitaitoa manake haitaonekana. News zote ambazo zina orange zitaonekana, news zote ambazo zina njano zitaonekana, lakini pia kijivu hazitaonekana. So after that nakuja hapa chini na apply filters. Niki apply filters utaona ambacho kinakuja kutokea. Nikirudi kwenye calendar huku, bila shaka unaweza kuona kwenye wiki nzima hii news ambazo zitakuwa zinakuja hapa ni news ambazo zina high impact, na hizo ndizo ambazo tuna trade, sio news zingine. Bila shaka umenielewa hapo, na kabla sijaendelea na kumalizia, tunakukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe to my YouTube channel, subscribe leo, usichelewe, because this is your time na this is your only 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 channel YouTube ambayo unaweza ukapata vitu ambavyo unavihitaji. Bila shaka nawakumbusha, naendelea kujibu maswali yenu kupitia comment section hapo chini. Uliza swali nitakujibu, na nikiona jibu swali pengine ni pana zaidi, nitatengeneza video kama ambavyo nimetengeneza video hii. Na tumalizie tu kwa kusema kwamba sasa how do I trade? Kuna techniques pia ambazo zinatumika kutrade news. Kwa mfano leo ilikuwa ni tarehe 5, tarehe 5, okay, so kulikuwa na news ambayo ilikuwa released saa 12:30, lakini pia ilikuwa released saa 12:35. Kulikuwa na AUD pamoja I mean Australian dollar na Great Britain pound zilikuwa katika high impact kwenye soko. Kwa hiyo ambacho unafanya wewe ni Kujua tu ukifika huu muda, kumbuka kutakuwa na volatility kubwa, lakini pia kutakuwa na spike kubwa, yani kama ni candle basi ita move kwa haraka distance kubwa. Kwa hiyo kuna mawili hizo, unaweza ukaingiza faida within 1 minute, faida kubwa sana au hasara kubwa sana katika trading yako. Lakini pia nawakumbusha kwamba fundamental analysis ina hasara zake pia, okay? That's why watu wengi tunashauri watumie technical analysis kwa sababu during this time ambapo kunakuwa ni news ambazo zina high impact, ambacho wao wanafanya mabroker huwa wana extend zile spread unakuta zinakuwa kubwa, japokuwa inatofautiana kutoka broker kwenda mwingine. Broker ambaye ana spread ndogo hata akiextend inaweza kaenda kwenye 10 pips, okay, 20 pips, lakini ambaye tayari spread yake ilikuwa kubwa before hata news haijawa released, ndio hivyo, unaweza zingine zinaenda hata 100, kwa sababu nimewahi kuona pia mimi mwenyewe. So kwa sasa hivi I think you have to do practice jinsi ya kujua news. Bila shaka hapo unaweza ukazisoma vizuri kabisa na ile halitakuwa tatizo kwako. Ukitaka mimi na account yangu hapa, unaweza kabisa uka sign in, uka log in. Kwa mfano hapa mimi naweza nika log in Frado, then nita log in. Nikisha log in, sasa ambacho huwa kinakuja kuwa na faida ni kwamba ukisha log in hawa Forex Factory moja kwa moja watakuwa wanakuletea news watakuwa wanakuletea na watakuwa wanakuletea kupitia email, na hivyo basi unaweza ukazipata taarifa zao kwa haraka haraka zaidi na zaidi. So that was account ambayo nimeitengeneza chap chap hapa, na fanya hivyo ili kuweza kutrade vizuri kabisa news. So this was just a short clip. Kama una swali jingine pengine sehemu yoyote hujaelewa, nitafute, then tunaweza tukafanya. Na hii ambayo ulionyesha hapa ilikuwa ni forexfactory.com. Katika wiki hii tuna trade pair gani, lakini pia tunatumia fundamental analysis sisi technical trader kujua ni pair gani ambazo ni nzuri zaidi sisi kuzitrade ndani ya wiki hiyo. So ukiona pair iko ina high volatility, kuna high impact ya hiyo pair, ni vizuri zaidi kuitrade, kwani utapiga pesa zaidi kwa muda mchache zaidi. Consolidation sio nzuri katika forex, but when you have a rapid uptrend au downtrend inakuwa vizuri zaidi. My name is Frado FX and this is Frado FX, na tulikuwa tunajulishana tu kuhusiana na fundamental analysis. Mpaka mara nyingine tena, ciao.